Ukiruhusu idara maji akuletee wao watakuzia 7,000 8,000. Gharama itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hilo mratibu ningependa ufuatilie kuhakikisha tunapunguza hiyo gharama. Na mimi niahidi kwa huu mchango uliochangiwa, wazazi mkikaa pale patapelea, mimi nitachangia. Mumtumie huyu mpenda sifa atanisumbua, mwisho wa siku nitafanyaje? Nitatoa. Nafikiri ndani ya mwezi mmoja miwili tu tumevuta maji. Na gharama amesema 600,000, lakini naamini tukifanya hivyo bado itashuka. Tulete maji. Bila maji kuna watoto wetu watapata maradhi mbalimbali, kuna maradhi ya ngozi, kuhara na maradhi yanayoambatana na uchafu. Tukiwekea maji wakiwa wananawa maji yanayotiririka, watoto wetu watakuwa salama na hivyo tutawalinda kwa maradhi. Mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini niseme tu alizungumzia hapa mratibu. Miongoni mwa mambo alikuwa ananisikitisha sana ni namna majengo yetu ya shule ya msingi Mahilo yalivyo. Ni majengo yalijengwa na wazee wetu. Niliona wazee wetu walisimama hapa. Hawa walijengwa na wazee wetu. Ni mafupi sana na hayana viwango. Na ndio maana sisi tukapambana kwa namna yote kuhakikisha kwamba tunapata madarasa mapya. Na kama alivyoomba mratibu, upo mpango wa madarasa 8. Kupata madarasa 8 ni kama umepata shule mpya. Kwa hiyo kwa Mahilo kama alivyosema, darasa litakalobaki pengine hili hapa ambayo kidogo lina viwango, yale mengine yote hayana viwango. Tutajenga ya kiwango cha kisasa. Na thamani ya darasa moja kwa sasa hivi ni milioni 24. Mwanzoni ilikuwa 20 lakini imepanda kufikia milioni 24. Kwa hiyo kama mtapata madarasa 8, chukua 24 mara 8, unapata karibu milioni 100 sabini na ngapi? 74, 76. 76 kama hesabu zangu zitakuwa zipo sawa. Kwa hiyo wana Mahilo milioni 176 zitakuja hapa. Zikija hapa tutakuwa tumebadili kabisa mazingira ya watu wa Mahilo ambao wanapatia elimu. Kwa hiyo hilo naomba tujipongeze kwa kupata hiyo bahati na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu hayo madarasa yaje kama ilivyopangwa.